Polisi katika eneo la Kikuyu kwa ushirikiano na mahakama ya Kikuyu wameharibu mihadarati na pombe haramu ambayo imekuwa ikitumika kama dhibitisho mahakamani na ambayo imekaa kwa zaidi ya miaka 5 katika kituo cha polisi cha Kikuyu. Akizungumza baada ya shughuli hiyo, kamanda wa polisi kaunti ya Kiambu amesema hatua hiyo ni njia moja ya kupunguza matumizi ya pombe za kulevya na mihadarati kwa kuiharibu ili isipate mwanya wa kuingia sokoni tena.
Some of these drugs could somehow find their way back into the community. I know we've had problems with our storage facilities. This is a very emphatic statement. We're banning them out. We are happy with the support that we are getting from the judiciary, the ODPP. This is a multi-agency approach of doing things. And I'm sure the fire itself communicates something.
Directives given by the CS are being implemented to the letter. As we speak today, in Kikuyu sub-county alone, we have managed to close 10 bars that do not meet the requirements. One, they are in the residential areas. Number two, they are next to institutions of learning. We have made several arrests. Several people are before court, and we know the justice system is going to work. The judiciary is going to do their work, and we hope that they'll be successful. We have also netted a number of drugs, and there are huge success stories.